Jambo la lishe, kama kila siku tukutana kwamba tuliwekee mkazo wa hali ya juu. Tuliwekee mkazo wa hali ya juu kuhakikisha kwamba watu wetu hasa wakina mama, tangu pale siku ambayo anaanza kubeba ujauzito mpaka siku zile 1000, masuala ya lishe yote anayazingatia, kwa maana wale wote kina mama ambao wanatakiwa kwenda kliniki waende kliniki, lakini pamoja na wakina baba wanatakiwa waende wakawasindikize wake zao kwenda kliniki, wasikwepe jukumu hilo. Lakini pamoja na hayo, tunaona taarifa yetu kama bado inaendelea kuwa vizuri, japokuwa kuna alama nyekundu za hapa na pale. Niwasisitize kwamba taarifa ambazo tunazileta, hasa nyinyi makatibu watendaji wa kata, taarifa ambazo tunaleta taarifa sahihi, tusipike takwimu. Maana ukipika takwimu naweza leo nikaamua tu nikamwambia DMO na watu walishe, hebu twendeni physical tukaone haya tunaambiwa ni kweli au tu wanapika takwimu wanatuletea huku. Na hili tunafanya kwa sababu hatutaki mkoa wetu na wilaya yetu kuwa na watu wengi wenye udumavu. Maana athari ya udumavu ni kubwa sana ndugu zangu, na sisi wote mashahidi. Kuna mikoa ni wazalishaji wakubwa, lakini udumavu uko juu. Kwa hiyo tusione kama sisi Lindi na Nachingwea hatupo katika wilaya au mikoa ambayo inaambiwa hii bana ina udumavu sana tukabweteka. Hapana, lazima tuendelee kufanya kazi kwa nguvu zote. Masuala ya school feeding, utoaji wa chakula mashuleni, sisi wajibu wetu tukasisitize jambo hili. Yaani ni jambo la msingi sana. Watoto wetu waweze kufanya vizuri, hawezi kufaulu vizuri kama hawezi kupata chakula shuleni. Kwa hiyo masuala ya upatikanaji wa chakula kwa watoto, kwa wanafunzi, hili kama viongozi lazima tuliwekee mkakati maalum. Lakini pamoja na chakula chenyewe, lakini wale mlo bora. Maana kujaza tumbo sio lishe, au sivyo? Zingatia kile unacho.